وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العلي العظيم. Ikhwani, awali yote ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rahma kiongozi wetu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kila hatua tunayoipiga yatakikana sana tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakika hii afya, ndugu zangu, ni dhamana, na dhamana hii hakuna yeyote anayemiliki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapoamua kufanya jambo lake, anafanya jambo lake kwa wakati. Japokuwa tujalie ni mgonjwa ambaye alikuwa mahututi akaletewa madaktari bingwa kutoka nchi mbalimbali, lakini hilo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiamua, wale madaktari bingwa hawatomsaidia mgonjwa ule. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufalme wake ni mkubwa. Jalia hii dunia na vilivyomo, akiwa yeye ni msimamizi mkuu, kuanzia afya zao mpaka riziki zao, lakini pia na usalama wao wa hao viumbe anaumiliki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, tukija tukiangalia sisi wanadamu, ni neema nyingi sana ambazo tunazozitumia za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo Mwenyezi Mungu katika maneno yake matukufu akitufahamisha wewe na mimi, anasema hivi: Ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukisema uzihesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala hauwezi kufikia kile kikomo cha kusema neema zimeishia hapa. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na wingi wa neema kama hizi, hakuna anachokitaka kutoka kwetu sisi isipokuwa kule kumtii. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuletea huu mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao una mafundisho makubwa ambayo yanayotakikana wewe na mimi tuweze kuyafata ili tuweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jana tulizungumzia kuhusiana na makusudio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuletea saumu, tukaeleza malengo yake. Lakini leo kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuangalie, je, sisi tunaofunga sawa, malengo yake ya Allah ni ili sisi tufikie daraja ya ucha Mungu. Sasa sisi tunapata nini? Ndipo imekuja katika hadithi ambayo ameipokea Abu Huraira radhiallahu anhu ani nabii sallallahu alaihi wasallam qala man qama lailatul qadr imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa man sama ramadan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qama lailatul qadr, yule atakayesimama usiku wa Lailatul Qadr imanan, akiwa na iman, wahtisaban, na hali ya kutaraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, basi mtu huyo husamehewa madhambi yake yale yaliyotangulia. Lakini akaendelea kusema wa man sama ramadhana, na yule atakayefunga mwezi wa Ramadhan imanan, hali akiwa na iman kwamba analofanya ni jambo la wajibu kwake yeye na alotaka afanye ni muumba wake, bila kuangalia kama ilivyokuwa hivi sasa watu wengi eti wasingizie maradhi. Utakuta watu asilimia kubwa sasa hivi wasingizia maradhi. Mtu anaweza akaulizwa, hivi shekhe au wewe ustadhati haufungi kwa sababu gani? Atakwambia nina maradhi. Lakini hali ya kuwa hana maradhi. Lakini watu kama hawa ni kwa sababu hawajui umuhimu wa afya, ndipo unakuta wanajiombea maradhi. Kwa hiyo mtu wa aina hii amekosa imani, na imani ni miongoni mwa vitu ambavyo vinavyompa mtu nguvu ya kufanya ibada, kwa sababu imani, ndipo mwanachuoni mkubwa asema idha faqada al-iman fi qalbi al-insan faqada al-aman. Anasema pindi ukikosa ile nguvu ya imani katika moyo wa mwanadamu, basi na matendo pia hukosekana, kwa sababu quwwatul iman imekosekana. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man Na hali ya kutaraji malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, basi husemehewa madhambi yake yale yaliyotangulia. Lakini pia imekuja katika hadithi nyingine kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kutoka kwa huyo huyo Abu Hurairah, asema anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala as-salatu al-khamsu wal-jum'atu ila al-jum'a wa ramadanu ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna idha jtunibatil kabairu. Anasema hizi swala tunazoziswali kati ya swala fulani na swala fulani, lakini pia aljumua hadi aljumua nyingine na Ramadhani hadi Ramadhani nyingine, hivyo vyote ni vyenye kufuta madhambi, lakini pindi madhambi makubwa yakiepukwa. Tutakuja kuangalia ni madhambi gani makubwa katika darasa zetu zijazo, tutakuja kuyaeleza hayo insha Allah, lakini leo si katika maudhui ya darasa yetu. Lakini faida nyingine inayopatikana katika suala la funga, tazkiyatun linnafsi, ni kule kuitakasa nafsi. Nafsi inakuwa safi kulingana na nini? Na funga tunazofunga. Wa tathiruha, na kuitoharisha hiyo nafsi kutokana na machafu, inabakia hiyo nafsi inakuwa salama. Lakini watanqiyatuha, na kule kuisafisha hiyo nafsi minal akhlaqi radiya, kutokana na mambo mabaya. Lakini wal akhlaqi arradhila, kutokana na tabia zilizokuwa mbaya. Kwa hiyo funga inatutakasa kutokana na tabia zilizokuwa chafu. Manake mtu atakayefunga basi huyo anakuwa ni mwenye kuitakasa nafsi yake. Kwa sababu gani? Anasema huyu mtunzi wa kitabu, lianna sawma, ni kwa sababu funga yudhayiqu majari shaitan, huwa inanyongesha yale mapito ya shaitan fi badani insan, katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo mtu akiwa nafunga, yale mapito ya shaitani ambayo huwa anamchezea mtu, basi huwa yananyongeshwa, yanakuwa hayana nguvu ya kumdhuru huyo mwanadamu. Lakini faida nyingine inayopatikana fi saumi, katika funga, anasema atazhidu fi dunya, ni mtu kuwa kuipa nyongo dunia, mtu kuto kushughulishwa na dunia. Manake leo jamii iliyokuwa kubwa yashughulishwa sana na dunia kutokana na wao kule kuipa thamani kubwa dunia. Lakini mtu ambaye atakuwa anafunga, hususan sio funga hii ya Ramadhani tu, mpaka hata zile funga za nafli, basi mtu huyo huwa mara nyingi anakuwa ni mwenye kuupa mgongo ulimwengu. Lakini jambo lingine linalopatikana washahawatiha, kutokuwa na matamanio ya kuipenda dunia, ya kupenda vilivyomo. Shahawati zinakuwa ni zenye kutoweka kama mtu akiwa anafunga saumu. Wa targhibun fil akhirah, Lakini pia hupendezesha hiyo funga, huyo mtu anayeifunga humpendezeshea akhira yake, wa naimiha, na zile neema zake. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye atakayedumu na saumu, basi bila shaka atakuwa ni mwenye kuziendea zile amali ambazo zinazompendezesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini na kule kuwa na matarajio na kukutana na neema zake. Lakini pia as-sawm yub'athu ala al-'atfi, hiyo funga hupelekwa katika kule, hupelekea katika kule kuwahurumia ala al-masakin, ambao ni maskini. Funga, mtu akiwa anafunga bila shaka kila anachokipata kwa mfano katika masala ya njaa, basi huwa anakuwa na somo la kujiuliza, hivi ikiwa hali ndio hii na hawa watu ambao hawali chakula ambacho ni cha kutosha, basi bila shaka kuna haja kubwa ya wao kuwafanyia huruma. Lakini washuuri bialamihim, na kule kuzihisi chungu yao ya nini, ya hizo njaa. Njaa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinavyopelekea mtu kuwa dhaifu kabisa. Kwa hiyo ndio maana kipindi hiki ambacho mpaka matajiri wanafunga ni kule kuwa na njaa. Wanapokuwa na njaa, basi hupelekea kuwahurumia na hao maskini. Na ndio maana sehemu mbalimbali sasa hivi utaona matajiri wengi wapeleka msaada, kwa sababu ni kile ambacho wanachokipata katika nafsi zao. Lianna saima, ni kwa sababu ya mtu mwenye kufunga, yadhuqul alama aljui, huwa huonja alama au ladha ya njaa, wal atshi, na kiwi. Mtu ambaye hana shida, Mwenyezi Mungu kamfungulia dunia, bila shaka mtu huyu milo yake huwa anakula kwa wakati. Sasa kama akiwa anakula kwa wakati, hawezi kujua nini maana ya njaa. Ndipo ukiangalia kwa mfano zile nchi zilizoendelea, mtu anaweza akakuuliza shida kwanza ni nini? Yaani neno shida lenyewe hajui maana yake. Ni kwa sababu gani? Hajawahi kupitia katika hizo changamoto. Ndugu zangu, faida zinazopatikana ni nyingi, lakini pia kulingana na muda wetu, inshallah tutosheke na haya ambayo tuliyoelekeza, lakini kubwa zaidi ni sisi kuyachukua na kuyafanyia kazi ili iweze kupatikana faida kwetu sisi, lakini pia na kutaraji neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kulingana na hali tulizokuwa nazo. Ni hali dhaifu ukilinganisha na wenzetu waliotangulia. Wao walikuwa na quwwatul iman, walikuwa na nguvu kubwa ya imani ambayo Allah aliwapa, lakini sisi pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulingana na madhaifu yetu, inshallah Mwenyezi Mungu kwa baraka zake na kwa baraka za mwezi mtukufu wa Ramadhani aweze kutukubali inshallah. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atukubalie. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.